Akaingia jehanamu, akachukua funguo zote.
Mhm. Yes.
Ya wapendwa, watu wote waliokuwa wamefungwa wakafunguliwa pamoja na Yesu.
Mhm. Amen.
Furaha yangu ni kwamba kama kuna mtu nyumbani mwa Bwana aliye na wasiwasi kwa sababu ya kufungwa katika njia moja wala nyingine, wacha nikutangazie leo katika Pasaka hii, Yesu amekufungua, Bwana amekufungua, njia zako zimefunguliwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hawa dada katika wasiwasi yao, Bwana akaonekana. Kati Mungu anaonekana, Biblia inasema wakawa na wasiwasi, lakini akawatuliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakatulizwa na Bwana ya kwamba yeye amefufuka na mtapatana pamoja na yeye kule Galilaya.
Mhm. Amen. Yes.
Hiyo ni furaha kwa Bwana.
Amen.
Kumbe wakati ambapo umefunguliwa lazima ukutane na baraka.
Amen.
Bwana asifiwe. Hii ndio sababu ninasema watu wa Mungu ndani ya nyumba ya Bwana, kama wamefunguliwa wakutane na baraka za Bwana.
Amen. Amen.
Leo hii nakutangazia baraka kwamba Mungu amekufungua. Pokea baraka katika jina la Yesu. Pokea baraka za ajabu. Kama ulikuwa umefungwa, umefunguliwa, sasa pokea baraka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wadada wakatoka wanakimbia, wakaenda wakakutana na wazee, wakawapasha habari hii, wakawagawia baraka kidogo ya kwamba tu sisi tumefika, sisi tumepokea ya kwamba hayuko kwa makaburi tena, yeye sio tena maiti, bali amefufuka.
Yes. Amen.
Wakagawa baraka. Walipogawa baraka, wazee wakatoka mbio, wanasema mpaka twende tuone mahali wametoa hii baraka. Mtu wa Mungu, acha nizungumze na wewe.
Yes.
Baraka ni za kugawa. Ukiona mtu ambaye ameokoka na hatangazi habari ya Yesu, huyo mtu hajaokoka.
Amen.
Ukiona mtu ambaye ameokoka hasa ni mshiriki wa kanisa na haambii wengine uzuri wa kanisa, huyo mtu hajaokoka.
Mm-hmm. Yes.
Wachana na yeye, hata wachana na urafiki yake, maana huyo mtu si wa Mungu.
Mm-hmm. Yes.
Hawa mama walitoroka mbio, wakaenda wakaambia wazee, ni kweli tumefika, tumepata hayuko, wa malaika imetuambia yeye amefufuka. Wazee wakasema basi twende.
Amen. Mm-hmm.
Wanakuja kwenda Petro akaingia mpaka ndani. Wakati mwingine unaweza kuwa na baraka na ugawe mwingine na wewe ubaki bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unagawa baraka, gawa ukichunguza. Kuna mwingine anaweza kunyang'anya zote.
Mm-hmm.
Sasa wewe ubaki tu kuitwa mtu wa kanisa, hauna baraka. Petro alinyakua, alikimbia. Biblia inasema alienda mpaka akaingia mpaka ndani ya kaburi. Alipofika pale akakuta ni manguo tu ziko. Kaanza kuwaza, sasa tutafanyaje? Ni kweli wamemuiba. Wakati mwingine wapendwa, kuna watu ambao wanaamini Mungu lakini hawana imani ya ukweli. Petro walitembea na Yesu sana.
Mm.
Mambo yote ambayo Yesu alisema Petro alisikia.
Yes.
Petro akaona vile Yesu alikuwa akifanya. Akasikia habari ya kwamba siku ya tatu nitatoka. Lakini Petro amefika pale tena anaanza kudoubt. Anaona kana kwamba Yesu ameiba. Sasa wanatoka. Wanatembea kwa njia moja. Yani bakugenda. Wameshangaa. Wanatembea wakiongea, wakifikiria, wakiwaza, wakisema ni nini imefanyika? Mambo haya ni kwa nini? Wakishangaa katika barabara, Yesu akaonekana. Napenda Yesu.
Amen.
Biblia inasema hata hapo zungumzia. Ama sikuja. Tembeeni na huyu hapa. Tembeeni hapa mkiwaza. Mkiwaza. Tembeeni mkiwaza. Wanatembea wakiwaza. Uso wanawaza. Kidogo. Biblia inasema Yesu akaonekana. Pembeni.
Kwani wewe tu ndio mgeni katika Yerusalemu? Hii maneno yote ambayo imefanyika wewe hukujua na hata hukusikia. Yesu akauliza, ni mambo gani? Palikuwa na mtu alikuwa anaitwa Yesu. Watu wake walimweka msalabani. Sasa wanajieleza. Wakamweka msalabani, wakamuua, wakamweka kaburini. Tena tumeenda kwa kaburi, hayuko. Ikafika masaa za usiku, masaa za giza. Hayo ni maandiko. Yesu akataka kwenda, anataka sasa atoke aende wawache. Wakamwambia hapana, tumetoka na wewe huko, tumekuja mpaka hapa, hii masaa ya usiku, wacha tuingie hapa kwetu tukule mkate na wewe, alafu fanye nini? Uende. Wakaingia kwa nyumba shemasi. Wakiwa kwa nyumba sasa, wacha niwaambie siri moja ya malaika wa Mungu ni chakula. Siri moja ya mtu wa Mungu, malaika wa Mungu ni chakula. Biblia inasema walipokuwa sasa wako kwa nyumba, Yesu akauliza mkate, wakaleta mkate, akaumega. Alipomega mkate akawapea, ndio macho yao yakafunguka. Macho yalipofunguka, yeye akatoka. Yaani kuna wakati mwingine ambapo unaweza tembea na malaika bila kujua uko na malaika. Kuna wakati unaweza tembea safari ndefu sana na mtu bila kumjua. Kuna watu wengine huwezi kuwajua vizuri mpaka mkae na hao, mpaka uketi na yeye. Yesu alipokaa na hao akamega mkate, Biblia inasema macho yao ikafunguka. Wakati ambapo inafunguka, yeye akatoka. Na hao hawakukaa, hata kama ilikuwa ni usiku walitoka, wakaenda kuambia wenzao ya kwamba ni ukweli, hata sisi tumemwona yeye amefufuka.
Yes.
Kuna mtu nyumbani mwa Bwana umeshikilia baraka, umeshikilia kitu, hauambii wenzako nimeona. Akaenda. Mtu wa Mungu, kuna Mungu kando na mateso, kando na majaribio, nasema kwamba yuko Mungu.
Amen.
Kando na vita vyote, mahali popote unapitia, katika mahali popote unapita, hali zote unapita ndani, nasema kwamba kuna Mungu.
Amen.
Hawa wanawake walikuwa na shida ndani ya mioyo zao, walipofika kaburini Mungu alionekana. Kuna hali ambayo unapitia, kuna ugumu ambao unapitia, lakini nasema kwamba hizo ni mipangilio za Mungu.
Amen.
Kuna baraka zako.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisalimie katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu nyumbani mwa Bwana na kutangazia kuna baraka zako.
Amen. Amen.
Usife moyo, usijali, mtumainie Jehova.
Amen. Yes.
Ni ukweli Yesu alifufuka.
Amen.
Yesu yu hai. Ni ukweli Yesu aliingia mahali popote ambapo alikuwa pamefungwa na yeye akachukua funguo.
Yes. Yes.
Hii inamaanisha funguo ya maisha yetu iko pamoja na Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Yeye atafungua njia zetu.
Amen.
Mahali kuna ugumu, nasema Jehova atafungua.
Amen.
Mahali kuna shida, mahali pamefungwa, mahali kuna vitatizo, Mungu wetu ni mwaminifu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Yeye atatenda katika jina la Yesu. Simama kwa miguu zako tumwambie Yesu anatenda. Wakati mwingine mtu anaweza kuambia kitu uone kama kwamba ni upuzi. Unajua hata wakati ambapo hawa dada waliambia kina Petro Yesu amefufuka, waliona kama ni upuzi tu, hii ni mchezo wanafanya, hawakuweka uzito ndani. Kuna kitu unapokea wapendwa, katika jina la Yesu. Naomba ukaipokee, ukaipokee kwa nguvu, maana hii wakati tuko ndani ni wakati tunamhitaji Bwana. Kuna wakati tunamhitaji Jehova, Tunamhitaji Mungu wetu atende mambo mazuri. Tunahitaji Mungu wetu aweze kuonekana. Mtu wa Mungu anazungumza na wewe, ninasema kwamba leo wakati unatoka hapa, enda ukijua kwamba njia zako zimefunguliwa katika jina la Yesu. Inua mikono zako mbele za Bwana katika jina la Yesu. Elekeza tu kwa madhabahu, nataka Bwana anene pamoja na mioyo zetu.
Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi yake.
Haleluya.
Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi yake. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi yake. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi yake. Lazaro alikufa kaburini, zikapita siku 4. Yesu alimuita, Lazaro akafufuka. Watu walishangaa kumwona Lazaro
Bwana, asante wewe unaishi Bwana, wewe mtakatifu wa zote,
Wewe
Bwana,
Wewe Yesu,
unaweza, unaweza. Inua mikono zako mbele za Baba ulivyo. Pengine kuna kitu ambacho sitaweza kutolewa.
Umekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu. Baba, tunakuinua, tunakutukuza kwa Mungu. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa Baba, ulitenda mema Yesu mwana Mungu.
Jina kwa sababu ni Bwana.
Baba, tunakuinua, tunakutukuza kwa Mungu.
Mtu wa Mungu, siku ya leo ni siku ya maana sana, ni ya muhimu sana kwako, ya kukumbusha Mungu kwamba wewe ni Bwana na uko pamoja nasi. Ulikufa, ulifufuka, uko hai. Kuna funguo alichukua za maisha yako. Kama ni leo hii Baba anataka akubariki, mkumbushe siku ya leo. Inua mikono zako mbele za Bwana. Nataka nikuombee katika jina la Yesu anaweza.
Naondoka kutembea
Kama una jambo nataka tuombe pamoja nawe, njoo hapa tuombe pamoja nawe katika jina la Yesu. Naondoka.
Kutembea nuruni mwa mbingu na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito cha utakaso
Walio hapa kwa madhabahu, inueni mikono zenu mbele za Bwana. Mwambieni Mungu neno moja, niwaombee katika jina la Yesu. Baba ni mwaminifu, atawatendea leo. Baba amefungua njia leo. Leo Bwana ametenda mazuri mbele za Bwana. Haleluya. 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 Pamoja Mungu wetu ni Mungu.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe,
Wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
ni wewe, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Oh, imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
oh, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
unaponya,
Unaponya, unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana.
ni wewe, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Oh, imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe, Mungu wetu, imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
oh, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
oh, wainua,
Wainua, wainua, wainua Bwana, wainua, wainua Bwana.
oh, wabariki,
Wabariki, wabariki, wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana.
oh, unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Tuamini Mungu wetu wa mbinguni, kama kweli aliingia jehanamu akachukua funguo. Wakati mwingine tunafungwa maisha yetu, Wakati mwingine njia zetu zinafungwa, tumefungwa na nasa, magonjwa na umasikini, lakini leo tunaamini Baba wetu wa mbinguni ya kwamba siku ya ufufuo si kama siku ya leo. Yeye ametutenda mambo mazuri, wapendwa kanisa la Mungu. Niko mbele zenu mtumishi wa Mungu, naamini ya kwamba Baba wa mbinguni ameonekana. Oh. Mtu aliyenyenyekea miguuni pa Yesu hatatoka mbele za Bwana bila Mungu kumtenda jambo. Inua mikono zako mbele za Baba wetu wa mbinguni, tukuombee. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako mchana wa siku ya leo. Baba, nimekuona ukiwa mwaminifu nami nimekupenda. Nimekuona Bwana ukiinua wadhaifu, ukiinua wanyonge. Tunakumbuka maisha ya Biblia, watoto wako walikuwa wadhaifu, wengine walikuwa vipofu, viwete, waliopooza. Bwana uliwatenda mazuri. Yehova, uliweza kuwainua wakapokea uponyaji, wakapata kubarikiwa. Wako kwa madhabahu watoto wako Jehova, ninawaombea. Wako nyumbani mwako Jehova, watoto wako ninawaombea. Wamenyenyekea miguuni pako Bwana wa majeshi, na leo Bwana wa mabwana, oh, igarabushakara. Jehova, wengine wameteseka miaka mingi, wengine wamedharauliwa miaka mingi Jehova, rabushakarari roborebo. Lakini siku ya leo, siku ya Pasaka, Baba, hii ni ibada. Bwana, kumbuka mateso, Bwana ukayashinda hayo mateso yote. Leo tu mbele zako Bwana wa mabwana. Regoribushaka. Wadada walikimbia, wababa walikimbia, Bwana ulionekana. Naomba uonekane Bwana. Baba, onekane na maisha pendwa hawa kuanzia leo. Jehova, onekane na njia zao, wanawaza wakiwazua Bwana, wana amani ndani ya maisha, lakini wewe Mungu ni mwaminifu. Nimeona ukitenda mambo makubwa leo Bwana umetenda. Watoto wako hawa wamebarikiwa, wameinuliwa hatua nyingine. Walikuwa wamefinyiliwa, Bwana umewaokoa, umewaondolea mizigo zote. Wewe ni Mungu, umewainua katika hatari zote. Wewe ni Bwana. Baba, kama uliingia ndani ya makaburi, kuna makaburi ya magonjwa, taabu na matatizo. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu, Bwana ukaonekane leo hii. Maisha hii imebadilika, watoto wako wameinuliwa. Asante Mwokozi, jina lako litukuzwe. Asante Bwana. Ninakutangazia wewe shetani, hauna mamlaka tena. Uliwaza wakati mwingine ukatembea, Bwana, ukitembea katika ulimwengu kama simba. Wewe haukuwa simba, wewe ulikuwa ni shetani. Wakati mwingine tunaona ishara zako, tunaona ishara zako shetani, zinakuja kwa magonjwa, zinakuja kwa vitisho. Wewe shetani, nakuamrisha, ninakwambia leo, hizo ishara zako ninazikemea, ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, umeonekana, tunakushukuru. Umeponya wagonjwa, umeinua wadhaifu, umetembelea walio chini, Bwana umewainua. Asante Mwokozi, jina lako litukuzwe.